Kocha mkuu wa RSBerkane ya nchini Morocco, Florent Ibenge amefunguka suala la kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, Clatous Chota Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anahitaji muda zaidi wa kukaa sawa ndani ya timu hiyo. Chama alijiunga na RSBerkane mwanzo wa msimu huu akitokea katika klabu ya soka ya Simba sambamba na winga wa zamani wa Yanga da African Tuisila Kisinda. Akizungumza moja kwa moja, Ibenge alisema kuwa swala la Clatous Chota Chama kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya timu hiyo inatokana na mchezaji huyo kushindwa kuendana haraka na mazingira ya klabu ya soka hiyo, jambo ambalo linahitaji muda kidogo kwa mchezaji huyo kukaa sawa. Chama anashindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, inatokea hasa kwa wachezaji wengi wakubwa duniani ambao baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine wanashindwa kuendana na mazingira ya timu haraka, jambo ambalo baadaye hubadilika mara baada ya kuzoea mazingira. Ni kama tu ilivyotokea kwa Clatous Chota Chama. Hivyo Clatous Chota Chama anahitaji muda wa kuyazoea mazingira ya timu ambayo ni mapya kwake, naamini atakuja kutulia na kukaa sawa. Chama ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kucheza timu yoyote barani Afrika, hivyo ndiyo maana hata sisi tulimsajili. Naamini kila kitu kitakuwa sawa huko mbeleni, ni jambo la muda tu. Huyo ni Ibenge, kocha mkuu wa klabu ya soka ya RSBerkane ya nchini Morocco, ambapo Clatous Chota Chama anakipiga kwa sasa.